Ya shule ya mwaka huu inaweza kukatizwa nchi inapojiandaa kwa uchaguzi wa Agosti 9 kwa kuwa baadhi za shule hutumiwa kama vituo vya kupigia kura. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Nicholas Maiyo, kama anavyoripoti Selin Nyangere.
Kulingana na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Nicholas Maiyo, wadau wote wa elimu wanahitaji kukaa na kupitia kalenda ya shule ya mwaka huu ili iweze kuendana na kipindi cha uchaguzi wa Agosti. Maiyo ameongezea kuwa kuna uwezekano wa uchaguzi mkuu ujao kuvuruga kalenda ya shule, kwani baadhi za shule hutumika kama vituo vya kupigia kura. Kulingana na kalenda ya mwaka huu, wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani yao ya kitaifa ya KCSE na KCPE wanatarajiwa kuanza mtihani hiyo mwezi wa tatu tarehe 11 mwaka huu, na muhula wa kwanza utaanza Aprili tarehe 25. Wanafunzi watapata likizo yao Mei tarehe 26 hadi 29. Likizo itaanza Julai tarehe 2 hadi tarehe 10. Muhula wa pili utaanza Julai tarehe 11. Mapumziko yataanza Agosti tarehe 11 hadi 14. Likizo ya Septemba tarehe 17 hadi 25. Muhula wa tatu itaanza Septemba tarehe 26 hadi Novemba tarehe 25. Baadaye mtihani ya kitaifa ya KCPE itaanza Novemba tarehe 28 hadi Desemba tarehe 1 na KCSE Desemba tarehe 1 hadi tarehe 23. Baadhi ya wazazi wametoa hisia zao kuhusu suala hili huku uchaguzi mkuu unapotarajiwa tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka huu.
Election inaweza kuwa ngumu kidogo juu vitu kama polling stations zitakuwa shuleni, na sasa mambo ya shule na election sasa sijui itafanyika aje. Okay, hatuelewi vile serikali imepanga, juu unajua serikali ndio kupanga na pengine wako plan yao, so wacha tungoje tuone venye itakuwa, juu sisi wenyewe kama wazazi hatuelewi juu polling station kama ziko shuleni, zinafanywa shuleni itakuwa.